Sumu aina ya salfa imemwagika na kuzagaa kwenye barabara kwa umbali wa zaidi ya mita 15 hadi 20 katika eneo la Chalinze mkoani Pwani, huku ikielezwa kuwa sumu hiyo imemwagika katika eneo hilo mara baada ya gari aina ya lori kuangusha mifuko ya sumu hiyo kwenye eneo la njia panda. Mkuu wa kituo cha zimamoto na uokoaji wilaya Chalinze aliyefahamika kwa jina la Elnimo ameeleza kuwa tukio hilo limetokea majira ya asubuhi ya leo na kwamba mbali na sumu hiyo kuweza kuwaathiri watu kwenye eneo hilo, lakini pia inaweza kusababisha moto na mlipuko kutokana na msuguano wa madini yanayounda sumu hiyo. Katika kuhakikisha eneo hilo linakuwa salama, jeshi la zimamoto limefanikiwa kuikusanya na kuiondoa na kisha kulisafisha eneo hilo.
Mimi naitwa Mkaguzi Elnimo, ni mkuu wa kituo cha zimamoto Chalinze. Leo tumepata tukio ambalo lilikuwa ni la gari ambayo ilikuwa inasafirisha salfa, imeangusha mfuko wa salfa na imesababisha athari kwa salfa kumwagika barabarani. Na tukio hili limeenda karibia mita 15, 20 mpaka 15 kutoka sehemu ambayo imeanza kumwagika. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya hapa sisi ni kuondoa hii sumu, kwa sababu salfa ni sumu ambayo ina athari kwa wananchi, hasa kwa afya zao, na ukiangalia eneo lenyewe la tukio lilipomwagika ni katikati ya mji wa Chalinze. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ilikuwa ni kuiondoa salfa hii, kuikusanya, na tayari tumeshafanikiwa kuikusanya, na baada ya hapo tunaisafisha. Salfa ina madhara kwa binadamu kiafya, lakini pia ina madhara kwa vyombo vya usafiri ambavyo inaweza kusababisha moto kutokana na msuguano ambao unatokana na hii salfa. Kwa hiyo pia ina athari kubwa. Kwa hiyo kikubwa ni kuicontain, tunaiondoa, tunasafisha barabara ili iendelee kufaa kwa matumizi ya wananchi na pia kusaidia afya ya wananchi. Unaona mazingira yetu, wananchi wanaendelea na shughuli zao, lakini bila kujali kwamba usalama wao utakuwaje. Kwa hiyo tunachofanya sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji ni kuhakikisha kwamba usalama wa wananchi unaondoka. Kwa hiyo tunaokoa maisha ya watu hapa kwa kuondoa hii hali ya kuondoa hii athari ya salfa. Lakini tunaamini kwamba wahusika ambao wamesababisha hili pia tutawatafuta na tutawapata, kwa sababu ni athari ambayo wamesababisha athari ambayo inaweka msongamano sasa hivi wa barabara kama unavyoona, lakini pia wanaweka athari kwa wananchi wa Chalinze ambao kimsingi sisi tunawahudumia.
Nakushukuru sana.
Yeah.